Hakuna amani bila haki. Hilo mliweke sawa vichwani mwenu. Haki ni msingi wa amani.
Hakuna amani bila haki. Haki ni msingi wa amani. Huyo bishop anazungumza ukweli. Na sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ameshaangalia vizuri na akaona mahali alizengua. Ameona mahali alikosea na ameona kile kitu ambacho kinamkodolea macho hivi. Hakuna amani, hakuna chochote ambacho kitaendelea kwa taifa la Tanzania. Na ukimsikiliza pastor vizuri amesema hakuna amani bila haki. Ndio maana Mange Kimambi anazungumza hivi.
Mmeiba uchaguzi, mmepora Watanzania haki yao ya kuchagua viongozi wao. Hayo ni madogo, ila mmeua watoto, mmeua vijana maelfu na maelfu. Mimi personally naamini mmeua zaidi ya Gen Z 10,000, na kuna siku this will be proven. Siku this will be proven pale ambapo kila mtu, kila Mtanzania atakuwa free kutoka na kuweka jina la ndugu yake aliyekufa. Mmeua watu zaidi ya 10,000. Alafu mnataka wananchi hawa wafanye maridhiano na nyinyi wauaji? Watoto wetu wamekufa, tufanye maridhiano? Watoto wetu wao wamekufa bure. Hatuendi kutulia, hatuendi kupoa mpaka tupate katiba mpya, mpaka uchaguzi urudiwe. Hakuna kitakachoendelea ndugu zangu. Maridhiano, maridhiano na nani? Fanyeni hayo maridhiano yenu, fanyeni na machawa wenu huku uraiani au na wasanii wenu. Chukueni wasanii wenu mfanye nao maridhiano, ila sio wananchi ndugu zangu. Mtawafufua watoto wao mlioua. Mmeua kinyama, kikatili. Hata mkoloni hakuwa na ukatili huo. Hii yote ni nini? Sababu nini? Hii yote sababu ni rasilimali za Tanzania na vinyongo na visasi. Hatutaki maridhiano, tunataka haki tu. Na mtatupa haki. Actually hamtatupa, tutaichukua haki. Mbonye.
Yes. Kama kweli kunafaa kupatikana amani ndani ya taifa la Tanzania, lazima kuwe na haki. Hakuna ile amani yenye unaweza ukafanya kuwa tumefanya amani, lakini kuna mioyo ya watu ni mizito. Mioyo ya watu haijafunguka. Mioyo ya watu bado imebeba matatizo, imebeba uadui ndani kwa ndani. Na hiyo yote ni kwa sababu umefanya kusinikiza hiyo amani, umefanya kurasimisha amani kuonekane it's as if there is peace. Lakini ukigo down deep kwa mioyo ya watu, there is no peace. There is no peace. Hakuna amani. Mimi nawaambia ukweli wa Tanzania wenzangu. Rais Suluhu Samia ameangalia na akafahamu hii hali inavyoendelea hivi, kuna mambo kadha inaenda kumkwamiza. Maana yesterday mlisikia Bongo Soso amesema mimi hapana, sitaki. Na yeye ndiye balozi wa mambo ya kigeni, yaani ile mambo ya utalii. Ukiona wazungu wanakuja Tanzania kuzuru huko, kutembea, kujivinjari, Tanzania inaendelea kupata pesa kwa sababu ya utalii. Bongo Soso anahusika sana na ni mtu ambaye anajulikana. Sasa hivi ametoa kauli na amesema mimi sitaki na moyo wangu ni mzito kwa sababu ya kile ambacho kinafanyika.
Yale ambayo yamefanyika, ile uuaji ambao umefanyika umemfanya amesarenda na amesema sitaki. Sasa hivi tunaelekea Disemba, na kama kawaida kuanzia mwezi wa 8 hapo wa 9 vizuri, upande wa 10, 11, ikifika 11 Disemba, wasungu ni hivi. Na wale watu ambao wanategemea mambo ya utalii wanajua, they understand. Kwanza Zanzibar inajulikana kwa mambo ya utalii sana, wasungu hawakosi kwenda huko. Lakini sasa hivi ukisikia mpaka Bongo Soso amejiondoa, amesema mimi sitaki, kazi nimeirudisha, is ready to go back home kwa nchi yao. Unafikiria ni mzungu gani ambaye ataamua kuja huko Tanzania na akiwa ameona hiyo ndio hali halisi ya Tanzania? Hakuna. Haya, ni investor mgani ambaye atakayetaka kuinvest Tanzania hali ikiwa hivyo? Hakuna. Because Samia Suluhu Hassan amelenga watu ambao sio wa Tanzania kuwapiga, kuwaua, kufanya nini? Maana hilo ndilo tamko lilitokea at large, watu ambao sio wa Tanzania. Yeye kwa akili yake alikuwa anaangalia wa Kenya sana, but watu wote wameangalia, wamejua okay, kama anaweza akapiga watu wake wa ndani, anaweza akapiga majirani wa Tanzania, hata sisi tunaweza enda huko tukapigwa. Sasa ndio manake wasungu hata kuna wengine walikuwa wamepanga safari zao hii Disemba waweze kutembelea Zanzibar, Tanzania, hapo kwa mahoteli makubwa makubwa. Tiketi zimekuwa cancelled. Zile hoda walikuwa wameweka zimekuwa cancelled. Sasa ndio Samia amelia rais anaenda kuumia, na ndio maana ameanza kuomba maridhiano na chama cha upinzani. Lakini mimi ninawaambia, na penye tumesikia watu kadhaa wamesema hakuna maridhiano, hatutaki. Na sidhani kama Tundu Lissu anaweza akatolewa gerezani akaambiwa sasa njoo tukae on a round table tuzungumze tupate maridhiano, na yeye akakubali. Sidhani, hawezi. Maana unapozungumza kuhusu maridhiano ni lazima upinzani ikubali, na mnachozungumza upinzani pia ikubaliane na hoja hizo, muwe na mkataba ya kuwaongoza nyinyi wote, upinzani na serikali. Lakini hilo lisipofanyika, na vile huyo pasta amesema, hakuna amani bila haki. So ni haki iweze kutendeka, haki itendeke. Na haki ni nini? Uchaguzi wa haki, waliouliwa familia zao angalau siwe compensated, because there is no way unaweza uka bring back wenye walikufa. Kura zipigwe vizuri, wananchi wapewe ruhusa ya kupiga kura, constitution iangaliliwe. From there, hiyo itakuwa ni haki kweli, na haki ikipatikana, amani itaingia ndani ya taifa la Tanzania. Watu wangu, mimi nazungumza tu, ninakuomba usubscribe kwenye YouTube channel. From there uponyeshe hicho kengele, subiri tu because kuna mengi ambayo nitakuletea. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. We are praying for peace, tunaombea amani nchi ya Tanzania. Mbarikiwe.